Tera baba yake ni Shamu. Maana Tera anatoka kwenye kizazi cha Shamu. Alafu huyu Kanaani anatoka kwenye kizazi cha Hamu. Tunaona Biblia inatuthibitishia kwamba na abarikiwe nani? Shamu. Lakini kweli Shamu akawa amebarikiwa. Shamu akabarikiwa. Ilipofika kwenye kizazi cha Tera, baraka iliondoka hapa. Baraka ikagoma. Kwa nini? Kwa sababu Tera alianzisha miungu mingine. Mungu ambaye alikuwa anaingiza baraka hapa akakataa, kwa sababu Mungu hachangamani na miungu mingine.
Amen.
Mungu hachangamani na miungu mingine. Mungu akagoma hapa kwa Tera. Tera akaendelea kuabudu Mungu wake aliyemwamini. Kuna watu wanachanganya Mungu. Unakuja kanisani afu unaenda kwa mganga wa kienyeji. Sema nakataa. Najua utasema amina nzuri hapa.
Nakataa.
Sijui umenielewa. Sasa angalia alivyokuwa, ikagoma, laana ikaingia, Tera akaingiza miungu, laana ikaingia. Kwa hiyo Mungu aliyemleta Tera Kanaani sio Mungu aliye hai. Aliyemleta Tera Kanaani ni Mungu wa madhabahu.
Yes.
Sijui umenielewa?
Amen.
Nani ananielewa hapo vizuri? Aliyemtoa Tera huru kumleta Kanaani sio Mungu aliye hai. Aliyemtoa Tera kuja Kanaani ni Mungu wa madhabahu ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu wa madhabahu ya kwao alitaka Tera aje hapa ili aendelee kuishi kifungo. Halo.
Amen.
Mungu hawezi kukutoa kwenye baraka kisha akulete kwenye mateso uteseke. Sio Mungu huyo. Baraka za Bwana ndizo zinazotajirisha, hazichangamani na mateso.
Amen.
Tera akatoka akaja Kanaani. Kanaani pana laana. Kwa hiyo Tera akaendelea kuishi laana. Na alivyokuja Kanaani akaishi Kanaani hapa Harani, akaishi yeye, Ibrahim na Sarai na Rutu. Hatujaona wakati wanakaa Kanaani kwamba Ibrahim amejenga kwake. Ukitaka kujua kwamba upo ndani ya kifungo cha damu ni kutokuwa na mji wako. Ukitaka kuelewa umefungwa ndani ya kifungo cha damu ni unafika umri wa kujitegemea, unafika umri wa kuwa kwako, hauko kwako, umefungwa kwenye damu. Kifungo cha damu hakitaki uwe na mji wako, kinataka uendelee kuwa tegemezi. Sema nakataa.
Nakataa.
Umefika umri wa wewe kupiga hatua kwenda sehemu nyingine, unajaribu kupiga hatua kwenda sehemu nyingine, zile roho zinakuzuia. Na unajipa moyo, unasema hata Yesu alirudi kwa baba yake, na mimi sitoki kwa baba yangu. Shindwa kwa jina la Yesu, ni damu hiyo.
Amen.
Ibrahimu hakuanzisha mji wake, aliendelea kukaa na baba yake. Lakini kitu cha ajabu, tunaona Ibrahimu pia ameoa nyumbani kwa baba yake. Nisikilize, kufungwa kwenye kifungo cha damu ni kuolewa nyumbani. Unaolewa na mwanaume na huyo mwanaume anakuambia tunaenda kuishi nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu kuna vyumba vingi, tunaenda kuishi pale nyumbani, na wewe unakubali kwenda kuishi ukweni. Sema nakataa.
Nakataa.
Unaolewa nyumbani ama unazalia nyumbani, unazalia nyumbani, unabaki hapo, haupigi hatua yoyote. Ni kifungo cha damu. Sema nakataa.
Nakataa.
Mungu ananiambia unachomoka leo.
Amen.
Unachomoka leo.
Amen.
Wewe na kizazi chako unatoka.
Amen.
Lazima ukajenge kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema lazima ukajenge kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima ukaanze biashara yako.
Amen.
Lazima ukaanze kazi yako.
Amen.
Lazima ukaanze hatua yako.
Amina.
Amen. Tera anakuja Kanaani, anaambatana na mtu aliyelaaniwa. Tera anaambatana na Kanaani aliyelaaniwa, ambaye huyu Kanaani ana laana nyuma yake inayosema awe mtumwa kwa ndugu zake. Kwa hiyo Kanaani hawezi kumfanya Tera kuendelea. Kanaani hawezi kumfanya Tera kujenga. Kanaani hawezi kumfanya Ibrahimu kupiga hatua.
Kuna watu unaweza jikuta unaambatana nao, lakini bila kujua historia yao nyuma yao, kwamba kuna laana na hao watu wanakutumia ama watu wanafanya kukushikilia. Laana yao inatumika juu yako kukufunga na wewe kuishi laana kama wanaoishi wao.
Oh yes.
Kuna watu unaweza kuwa nao kwenye maisha yako, unashangaa mbona sipigi hatua tangu nilipokutana na huyu mtu, mbona siendelei? Tangu nimeingia mahusiano na huyu mtu, mbona sipigi hatua? Mbona siendelei? Mbona tangu nimekuwa partnership na huyu kibiashara, mbona ninafilisika? Nyuma yake kuna laana ya utumwa.
Yes.
Dalili nyingine ya kuone ukiwa mtumwa wa familia. Yaani dalili nyingine, wewe ndio unaonekanaga msumbufu wa familia. Msumbufu wa familia. Mwingine unakuwa na mtoto mmoja, unajifungua maskini kwa moyo wote, kipindi huko kabla hata hujapata ujauzito unaomba Mungu nipatie huyu mtoto awe mtumishi wa Mungu, nisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie. Kumbe haukusahau kuvunja laana ya nini? Ya damu. Unajifungua ule mtoto, mtoto anakuwa anakuwa anasoma, sasa hivi amekuwa msumbufu. Nyumbani kaeneo kako wazi, anaweza hata kulima pale akapanda matembele, tukavuna matembele tukauza hata kwa fungu 500 500, mafungu manne 2000 kwa mwezi, tuna elfu ngapi hapo? 60,000 kwa mwaka, tuko mbali. Lakini kwa kuwa ndani yake ana damu ya usumbufu ya babu yake alishakufa, anapanda bangi waweze kukufunga. Na wewe kwa kuwa mama ukusoma, haujui bangi ni nini, mtoto amepanda bangi anakwambia mama, huu ni mmea mzuri sana lakini pia ni dawa hii. Wewe hujui, maskini ya Mungu. Polisi wanakuja kukamata, wanakupeleka jela. Uzee wako litakiwa ufe katika uzee mwema, unaenda kufa katika uzee mbaya jela. Mtoto kalima bangi kakuacha. Sema nakataa. Nyingine ya nne, yani damu ikikufunga ya laana, unakuwa unaonekana peke yako ndiye usiyeweza kuwa na maendeleo katika familia. Yaani damu inakufunga kwenye familia, peke yako ndio unaonekana kwamba hauwezi kufanya maendeleo yoyote. Na we peke yako ndio unaonekana hauna maendeleo kwenye familia. Yaani unaweza kukuta watu wote wameendelea, wamepiga hatua, kasoro wewe. Yaani kwenye kila kitu kasoro wewe. Kasoro wewe, kasoro wewe, kasoro wewe. Sema nakataa kasoro wewe.
Nakataa. Amen.
Kiasi cha kwamba hadi kwenye kikao cha familia hata usipokuwepo hawashtuki. Wakiweka kikao kwa sababu wanajua wewe hamna chochote utafanya. Ukiinua mkono hivyo wanakuambia we Masawe, tulia hivyo hivyo, tunakujua unakuwaga mgomvi, utatukana. Baba ni faraja kwenye familia, lakini kwa kuwa baba umefungwa kwenye kifungo cha damu, watoto hawasikii, yani wameshakalili hadi hatua zako. Yani hata geti likifunguliwa najua ufunguaji huu ni wa baba huu. Huu ni wa baba huu. Watoto wote wanakimbia wanaenda kulala shwa. Wanajua mtu ameingia tayari. Ni vurugu. Amen. Lakini kumbe hapana. Wanatakiwa unapoingia ndani ya nyumba watoto wafurahi, waone amani imeingia, mkombozi ameingia, mtetezi ameingia.
Oh yes. Amen.
Mama ni faraja ya nyumba. Lakini mama ukirudi hivi nyumbani, ni kelele, wakati ulitakiwa kuwa faraja ya kuleta amani ndani ya nyumba.
Amen.
Unapotengeneza maendeleo ya amani kwanza wewe ndani, utaona matokeo unayoyataka.
Amen.
Yaani wewe manake una roho moja ya ugomvi, mimi nakwambia, kiasi cha kwamba jinsi damu yako ilivyofungwa, ukisikia taarifa yoyote ya ugomvi, angalia wewe hapo, kwa kuwa yani roho inaingia, unakuwa unapenda sana rafiki yako, unampenda sana kiasi cha kwamba hata kama rafiki yako akiwa ni mkorofi, amefanya ukorofi huku, wewe unavaa pensi naenda kupigana. Ni damu.
Yaani ugomvi si wako, hata mwingine ni jirani anapigana na mambo yake. Wewe sasa wewe nipige mimi, achana na nipige mimi.
Eh Bwana we.
Nipige mimi uone.
Damu.
Mwingine damu ya umbea. Una damu ya umbea. Yaani ukiwa na kitu hapa unasikia koo lote linawasha.
Ehe.
Napiga ikulu hapo mimi nakwambia.
Sindano.
Yaani ukainacho unahangaika. Tena ukiona watu wote wako busy na wewe nisikilize, nina kitu, nakwambia nina kitu. Una kitu. Unaweza toka wewe acha, nina kitu gani? Wewe vaa vizuri tutoke. Twende sehemu tukae, kuna kitu nataka nikwambie. Unaenda sehemu unachukua, unalipa hela. Unatoa kila kitu pale unalipa. Imradi tu utoe umbea. Unamjua mama fulani we shoga yangu nisikwambie. Kuna mali nimemuona we. Damu ya uchonganishi. Una damu ya uchonganishi. Unauma huku unapuliza. Unauma huku unapuliza. Tena unakuwa na roho mbaya kama panya. Maana panya anakuwa na roho mbaya. Anaweza iba nguo ya ndani na akaing'ata akaitoboa na haivai. Ni roho mbaya tu imeingia ndani. Damu nyingine ya uchoyo ni mchoyo. Yaani unaweza ukawa unapika pilau lako linanuka harufu nzuri kila mahali. Umepakua ule muda wa kula, ukasikia mtu anagonga, unachukua unadumbukiza chini ya uvungu. Kisha unapuliza dawa ya mbu saa 7 mchana. Shwa, shwa. Mtu anaingia vipi? Vipi saa 7 unapuliza? Kuna wadudu sana humu ndani. Kuna wadudu sana. Na ulivyokuwa mtu wa ajabu, ushindwe kwa jina la Yesu. Mungu wa babangu Nabii Elisha sio mchoyo, ushindwe. Unachukua na maji ya upako, nilikupatia hapa maji ya upako, unachukua unaanza kumwaga mwaga ndani. Navunja, unajua umeingia kwenye maombi. Navunja kila uchawi kwenye nyumba hii. Navunja mende wasioonekana, wanaonekana, wasiojulikana, wanaonekana, mende wasioonekana. Ninawavunja. Tumeingia kwenye maombi, ulikuwa muda wa kula mama. Hey, acha bwana. Damu ya uchoyo. Damu ya uchoyo. Ukiwa umefungwa na damu, unakuwa ni mtu wa kuandamwa na matukio na tabia za ovyo. Yaani unaandamwa na matukio mabaya. Amen. Unaandamwa na matukio mabaya na tabia mbaya mbaya ndo zinakuandama. Hata kama uzitaki zinakuandama. Ndio maana Paulo akasema, nisiyoyataka kuyafanya ndo nafanya nini? Ndo nayafanya. Ninayoyataka kuyafanya siyafanyi. Kwa nini? Kwa sababu damu yake ilifungwa isitende mambo mazuri.
Yes.
Kuna wakati damu inakutuma tu kwenye dhambi. Kuna wakati damu inakutuma tu kwenye mambo ambayo wewe hataki kuyafanya. Sema nakataa. Na mimi maombi yangu na dua, kila damu iliyokutoa kwenye nafasi yako ya baraka, ninatangaza urejee.
Yes. Amen.
Inua mikono vizuri juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila damu iliyonitoa kwenye nafasi yangu ya baraka, leo, leo, natoka, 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 narejea kwa jina la Yesu.
Kila damu iliyonitoa kwenye nafasi yangu ya baraka, leo, leo, natoka, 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 narejea Kwa jina la Yesu.
Leo, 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 kwa jina la Yesu.
Leo, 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 Kwa jina la Yesu.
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 Kila kifungo cha damu juu yangu leo, leo, kinaondoka, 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 kinaondoka kwa jina la Yesu.
Kila kifungo cha damu juu yangu leo, leo, kinaondoka, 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 kinaondoka Kwa jina la Yesu.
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 Kinaondoka kwa jina la Yesu.
Kinaondoka Kwa jina la Yesu.
Tena fire mara tatu.
Fire, fire, fire.